Opiyo Wandayi ambaye pia ni mbunge wa Ugunja anatishia kufika mahakamani kupinga kubuniwa kwa afisi ambazo hazitambuliwi kikatiba na wenye kuhusika kubuniwa kwa afisi hizo kulazimishwa kulipa pesa zinazotumika.
When these people were campaigning all over, the argument that they are not interested in creating positions for Wadosi, that their interest is addressing the issues of the hustlers.
Akiongea katika uwanja wa Madungu, eneo la uwakilishi bunge la Ugunja, Wandayi alitaja kubuniwa kwa afisi ya mke wa mkuu wa mawaziri kama kucheza na akili ya Wakenya.
They have now gone ahead and started creating positions for their wives using public money.
Mbunge huyo aliendelea kwamba serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Ruto iliahidi Wakenya wakati wa kampeni kwamba hawatabuni nafasi zaidi za afisi za umma, hali inayokwenda na kinyume ya wanayofanya kwa sasa.
When these people were campaigning all over, the argument that they are not interested in creating positions for Wadosi, that their interest is addressing the issues of the hustlers. Have you seen any money in your pockets? No.
Akiandamana na mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya, mwenzake wa Lugari Nabii Nabwera na seneta wa Migori Eddie Oketch, Wandayi aliongeza kuwa ni aibu kwa pesa za umma kutumiwa vibaya, huku akiahidi kupeleka bungeni suala la kubuniwa kwa afisi ya mkewe mkuu wa mawaziri.
Useless. It is a total waste of public money. And if they go ahead, if they don't stop that practice, which is illegal and unconstitutional, I will be raising the issue in parliament.
Seneta Oketch alisikitika kwamba mahakama ya upeo inahalalisha kusajiliwa kwa chama cha mashoga na wasagaji nchini.
You were saying that gayism and lesbianism in this country is declared illegal by the constitution, and then you are saying that their association is allowed.
Salasya alitoa wito wa kujumuishwa kwa washikadau wote katika shughuli ya kuwateua makamishna wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Aliongeza kuwa shughuli za kutangaza matokeo ya uchaguzi mkuu pia zigatuliwe ili kuepuka mikwaruzano ya mara kwa mara.
Wakenya lazima wakuwe involved, wajue the process, na ile pia sisi tusikizwe, ili ya kwamba tujue wale wasikuwe kama wakina Chebukati, kwa sababu tulikuwa na kina Asari Isaka Hassan wakatuangusha, wakakuwa vibaraka, wakakuwa kina Kivuitu wakatuangusha. Sasa mara hii kabla tuingie kwa election nyingine, lazima tukuwe na hiyo mazungumzo ambayo tunataka.
Fabian Muya, Runinga ya Undugu.